Calvo, haki nimekurudishia shukrani kwa kunitolea madhabihu. Haki mambo yangu iko sawa.
Sawa. Sasa uko poa.
Mambo yangu iko sawa, daktari.
Amen.
Roho ya kukataliwa saa hii naona ni ex.
Mambo yangu imetoka na kazi yangu imerudishwa.
Walai.
Mzee wangu.
Nani kama mimi?
Hai.
Nani kama mimi?
Wakati nilisikia tu uko hapa nikasema lazima nifike.
Amen.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Sasa Calvo, chenye imenifanya tuweze kukaa mahali hapa ni juu at least ndio nikuongeleshe, uniambie unaona kazi yako inaenda vipi, juu mimi nikiangalia naifanya kulingana na mwelekezo wa roho. Sasa sijui wewe kwa maoni yako unaona nakufanyia kazi yako vipi?
Mtu ninaweza sema tu ninakushukuru. Naona mambo inaendelea poa, sioni mabaya. Naona unafanya kazi kwa utaratibu venye uliniambia. Second to that, nashukuru sana Madam Angie B kwa kunileta kwako. Angekuwa singekupa ya naona mambo iko poa, lakini leo huku nimeonana na mambo mingi sana sana yenye sikutarajia.
Haungenijua. Yenye haukutarajia ama yanaweza happen.
Hata si tunashukuru, hata mi nashukuru kulingana kwa ile hali nilikuwa ndani, daktari. Mimi si hata sikuwa nafasi, sikuwa naweza hata ongea, sikuwa naweza fanya nini kulingana kwa ile hali nilikuwa ndani. Bradhangu alinielezea venye alinipata huyu bibi ya bradhangu venye alikuwa ananielezea.
Wenye alikuwa anakuosha haki.
Nimeshukuru. Nashukuru Mungu na kushukuru, nashukuru pia bibi ya bradhangu. Yaani mimi tu kitu naweza sema ni asanti, na nasema asanti, na Mungu akusaidie na akuponye na akulinde na usaidie wengi. Hiyo tu
Nitasaidia wengi kupitia kwake na nahakikishia kwamba mimi Mungu bora anipe uwezo, nitasaidia wengi na zaidi.
Umesaidia sister yake mimi kitu, yani umetusaidia, umesaidia sister yetu ile.
Mama yenu tangu nimponye saa hii naona hata hana mahali popote ambapo pana tatizo, amechangamka.
Nimesikia vizuri, kwanza nimefurahi sana, nimeshukuru. Tunasema ni asante tu, kama ingekuwa tunaweza lipa, lakini wacha Mungu akulipe.
Mm.
Nimeshukuru pale umenitoa, nilikuwa nimeteseka, nilikuwa nimegonjeka, nilikuwa sijisikii kama nitakuwa hai tena, lakini kupitia kwa Datu Angie imefanya ukawa na hiyo roho ya kutusaidia. Tumekushukuru, tumeshukuru, kuwe na hiyo roho uzidi nayo, hatutakusahau.
Nitakuwa nayo juu singekataa kufanya kazi yenu na kijana wako alishasimama kwa ajili ya familia
Yes, habari zenu.
Haya auntie.
yenu. Aya,
Nimesikia mko huku nikasema nikuje. Niliulizia.
Karibu, karibu sister yangu, karibu,
Asante sana.
Anti,
Calvo, mambo.
karibu, karibu,
poa sana, kwaje?
Uko nashukuru.
karibu,
Guy,
Unaendelea vizuri?
karibu nyumbani,
karibu.
Niko sawa.
karibu,
Salimia daktari.
Daktari.
karibu,
Mungu akubariki.
Na kwani huyu amejuaje
uko salama?
Niko salama.
tumejuaje tuko huku?
Umekuwa salama tangu hiyo siku.
Auntie, karibu.
karibu,
Poa poa.
Uko aje?
Niko poa.
Oh, nimefurahi kuwaona.
Niko poa sana.
karibu Nyathiwa,
Asante na
Sis.
karibu, karibu, erokamano, karibu kunitembelea.
Haki nikiona uko hivi nashukuru.
Niko mzima, Mungu amenionekania kupitia kwa daktari.
Haki uko mzima. Haki Mungu ni mwema.
Hai, Mungu ametenda.
Kaa hapa auntie.
Karibu, karibu nyumbani, karibu karibu sana,
Nimeshukuru sana. Wacha nirudishie daktari shukrani. Dokta, mahali umenitoa.
Niambie.
Mama kaa hapa, anti kaa hapa, kaa hapa.
karibu, karibu,
Kaa hapa.
Calvo.
Mimi nakaa hapo na auntie.
Na hata mimi nataka kukaa tu karibu na anti, siendi mbali, kaa.
Calvo, haki nimekurudishia shukrani kwa kunitolea madhabihu.
karibu.
Haki mambo yangu iko sawa.
Sawa. Sasa uko poa.
Mambo yangu iko sawa, daktari.
Amen.
Roho ya kukataliwa saa hii naona ni ex.
Mambo yangu imetoka na kazi yangu imerudishwa.
Walai.
Mzee wangu.
Nani kama mimi?
Hai.
Nani kama mimi?
Wakati nilisikia tu uko hapa nikasema lazima nifike.
Amen.
Na ni nani amekuelezea niko hapa?
Nilipigia nani simu?
Calvo, Mo.
Mo. Mo nimempigia ndiye mpaka hapa.
Oh, Mo ndo amekudirect mpaka hapa. Wa?
Haki nimerudi tu kurudisha shukrani.
Juu mimi nimeshindwa, umejua aje tuko hapa? Nilikuwa sahii niingie kwa kiroho nijue umeweza kujua aje.
Nimempigia venye nimetoka kazi nikampigia. Akaniambia mko hapa, nikasema hapana, lazima nije.
Huwezi enda bila kukuja.
Amefanya vizuri.
Sasa hii mnasikilizana mzee vizuri.
Mzee ako sawa?
Akusumbui?
Mimi hata sijui.
Hata hakuniuliza ile maji na chumvi, hiyo maji ya chumvi. Wakati niliambiwa tu nifanye venye nilifanya hiyo kuomba mara 7.
Hiyo sasa, hiyo wakati haikuwa maji, hiyo sasa ni dawa kutoka kwa daktari.
Damu ya Yesu.
Mimi nimekuja nikurudishie shukrani.
Juu hata nikiangalia katika kioo changu naona ulifuata masharti.
Hata mnaona ninang'aa. Mnaona ninang'aa. Nimesaidika. Na uzidi kusaidia wengine.
Nitazidi.
Zidi kusaidia wengine na hii familia usiache. Hata Calvo mshikilie sana.
Nitamshikilia mpaka kazi yake ikamilike.
Hebu ona venye ako smart. Huyu ndiye alikuwa anaambiwa amechapa. Just imagine.
Nimechapa.
Imagine.
Sisi vile walisema umechapa.
Ati nimechapa. Akatoroka akaenda kwingine. Nakwambia huyo mzee. Wachana huyo mzee. Saa hii nimeng'ara.
Na bado.
Nimeshukuru sana daktari.
Na bado utang'ara zaidi na zaidi. Ni venye bado Calvo hajatulia kuweke kama mama.
Bado ni wanaendelea.
Ndio naona bado Calvo hajatulia akuweke kama mama. Si unaona ako na mashughuli mingi, nikimuita akuje kwa ajili ya kazi yake.
Atatushughulikia.
Hajakaa chini akuweke kama mama. Utang'ara zaidi.
Umeng'ara mama.
Niko sawa.
Alileta daktari kwa maisha.
Haki, na tuzidi kumwombea daktari na daktari simamia na hii familia, kwa sababu nikiona hii familia bado inahitaji maombi.
Hujaona Mo. Mo ako smart.
Don't tell.
Hujaona Mo.
Sasa anang'ara.
Huoni venye napendeza.
Aki unapendeza.
Sasa hivi hata hakuna mtu anaweza jua ama ulikuwa mwenda wazimu.
Aki jameni.
Aki umbaba naye alani.
Mpaka nikashindwa kukuja huku. Sister yangu nimeteseka na yeye.
Lakini sasa hivi naona ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Sasa hivi unaona hiyo familia Mungu
Huyu mama tumeteseka na yeye. Anaweza waambia venye anko yenu alikuwa anatutreat.
Alafu mimi chenye sasa nataka niwaambie mam, my wife sasa wewe pia daktari alisema tutaoana, hiyo ndio mbaya.
Hey, Mo! Uko aje? Kuja unisalimie.
Ona, no,
Wai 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 wai. Mo!
Huwezi hata kimbia.
Niko poa, hebu nione. Niko poa sana. Daktari amenisaidia. Hata nimefurahi.
Mpaka unang'aa.
Kabisa. Hebu niangalie vizuri.
La, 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 hello.
Hadi sasa anaongea.
Habari gani baba? Mimi ni Shosho. Umesikia?
Mwambie Muuliza anaitwa nani?
Mimi ni Shosh. Mimi naitwa Mimi naitwa Shosho. Umesikia?
Sema Shosho.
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 Na wewe unaitwa nani? Na wewe unaitwa
Na wewe unaitwa nani?
Novi.
Sasa anaongea.
Hadi mpaka anaongea.
Sasa anaongea.
Umejua Mo ameniambia mmepata mtoto wa Vera.
Hey.
Amerudi. Haki daktari, umefanya vizuri.
Nimefuatilia ukweli.
Haki umesimama.
Chini, andika chini, chini. Hata kuongea kusimama.
Umesimama na sister yangu na nyumba yake.
Siwezi nikaiacha.
Mpaka amani imerudi.
Mimi ndio maana nawaambia bora mtu akuwe na afuate masharti yenye nampea na akuwe na dhabihu kwa ajili ya mahitaji ya moyo wake. Kila kitu inaenda hivyo venye mnaona yenu inaenda.
Hebu ona sister yangu anang'ara. Hebu ona.
Sasa mama amerudi mam sasa.
Na ule wa mganga ameenda wapi? Shemeji yangu ako?
Yule
Sijakwambia.
Hujaniambia.
Sijakwambia.
Niambie.
Sijakupea uhondo.
Hebu nipe udaku. Hey, imekuwaje?
Chinedu photographer.
Don't tell me. My God.
Sasa yule mtu ukimwona. Sasa ule mtu mwenye alikuwa anakwambia ati
Ati toka hapa wewe uko na kiherehere nini eh?
Sahi. Sahi.
Nikwambie sasa auntie.
Hata macho ioni.
Don't tell.
Hata kuongea kidogo hawezi.
Hawezi akaongea. Amekuwa kipofu.
Kabisa.
Hadi kiziwi.
Nisalimie tena daktari. Ubarikiwe.
Asikii maneno yako tu hapo.
Na kuna sasa mwalimu wake, yeye alikuwa student. Kuna teacher wake anaitwa Mr. Mark.
Don't tell.
Mr. Mark. Unaona kumbe ule mganga mwenye alikufa wa kwanza.
Walikuwa hivi na nani? Na Mr. Mark. Sasa wako na mwingine.
Naitwa Bramwell.
Yaani Bramwell ni mwingine, ule mwingine juu yake ule.
Kuna mkubwa sasa.
Sasa kuna mwingine.
Kuna wako na Mungu na wako na Yesu.
Mwenye sasa ndio power zake ati ndio zinaweza. Yaani ako na power.
Lakini ni nani?
Yaani hao watu waliko mbali.
Lakini Mungu wetu ni nani? Uliza Daktari kitu wameona.
Mungu ni wa
Nguvu za Mungu hazitawahi pishana na nguvu za waganga siku hata
Hazitawahi
Kama Vera ni anaweza pata mtoto wake na alikuwa bubu na anaongea mpaka sasa anaweza sema jina
moja.
Hadi ametubebea kisu hapa, anataka kutudunga na kisu.
yake.
Hebu niwaulize, na ule mwanamke alienda kabisa?
Mgani?
Ule mwenye na mtoto wake.
Huyo Hajajua penye alienda.
Hajairudi.
Simtaki.
Lakini
Daktari ni nini? Alisukumanga ikisukuma iki.
Huyo mwanamke ilikuwa lazima nimtoe katika familia yenu.
Haki dadangu alikuwa kiwete.
Sasa sahii bwanake mwenye alikuwa anajiita sasa bwanake sahii
What goes around God is good
comes around.
all the time.
Tumebadilishwa twafanana naye.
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 Na Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Yesu anameremeta.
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 Meta.
Anameremeta.
Yesu anameremeta.
Anameremeta. Anameremeta. Anameremeta.
Emanueli, Hosana haleluya.
Jina lake Emanueli.
Hosana haleluya. Jina lake Emanueli. Hosana haleluya.
Jina lake Emanueli. Hosana haleluya.
Jina lake Emanueli.
Hosana haleluya.
Jina lake Emanueli. Hosana haleluya. Jina lake Emanueli. Hosana haleluya.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Magonjwa Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Waganga Yesu ameweza.
Yesu anaweza. Yesu ameweza. Yesu ameweza.
Leo Bwana tumeona mkono wako.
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 Leo Bwana tumeona baraka zako.
Leo Bwana tumeona baraka zako.
Leo Bwana tumeona uwema wako.
Leo Bwana tumeona uwema wako.
Leo Bwana tumeona mkono wako.
Leo Bwana tumeona mkono wako.
Leo Bwana tumeona faraja zako.
Leo Bwana tumeona faraja zako.
Leo Bwana tumeona uzuri wako.
Leo Bwana tumeona uzuri wako.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema ametulinda, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema
Mtetezi, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema mkombozi, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema mfariji, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema mtetezi, ni wa Neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Amen. Asante Yesu.
Sasa sis, utamrudisha huyu mwanaume kwa maisha yako?
Asante Mungu. Atarudi penye watu walichapa.
Umejua mwanamke na mwanaume huwezi kuwaongelelea.
Ma.
Atuambie tu. Utarudi.
Hebu sema
Mama usijaribu.
Mama tuambie.
Ni kama
Acha waambie ukweli.
Mama, vile sasa umekuwa hot cake.
Ni kama nachukua mimba naingiza tena kwa
Alafu Hapana.
Siwezi.
Ma, lakini
Wacha atembee.
Mama, sasa Hatutaki story
Na akikubembeleza.
Ongeni na mama yenu. Ongeni na mama yenu. Mama yenu anaweza rudi.
Labda baadaye, si wakati.
Sasa hiyo ndio uniimbie ile wimbo ya nimeokoka sitarudi tena Misri naenda
Ambia sana nimeokoka, Misri si tena Misri naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie marafiki mimi nimeokoka, Misri sirudi tena naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie jirani hao tumeokoka, sitarudi tena Misri naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie waganga hao sisi tumeokoka, sitarudi tena Misri twaenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Malomba,
Ewanu
malomba ngimapololomba.
Ewanu watio
Nengima malomba.
Ewanu watio
Malomba, mapololomba.
Ewanu watio
Nengima.
Ero Yesu.
Ewanu watio
Ero Yesu niketoa kanondo.
Ewanu watio nengima.
Ero sana.
Ewanu watio
Ero sana niketoa kanondo.
Ewanu watio nengima.
Malomba.
Ewanu watio.
Malomba, mapololomba.
Ewanu watio nengima.
Ero Yesu.
Ewanu watio.
Ero Yesu niketoa changanondo.
Ewanu watio nengima.
Hallelujah.
Amen. Asante Yesu.
Sasa niko na jambo yenye nataka niambie daktari.
Niambie.
Daktari, kulingana na venye umetusaidia, sijui kama uko na mtoto ama watoto.
Niko na watoto.
Uko na watoto? Kuna watoto wangapi?
Niko na watoto wengi juu kando na wangu, kila mtu ni mtoto wangu juu Mungu amemtuma kwangu nimkomboe.
Sasa yule mwenye ulimbeba.
Pia nyinyi ni watoto wangu juu niko hapa kuwasaidia.
Amen.
Amen.
Sasa kulingana na ile sasa mwenye ulimbeba kwa miezi 9 hadi ukamzaa, uko na wangapi?
Niko na wawili.
Kuna mwenye bado anaenda shule?
Eh.
Oh, sasa na kuna mwenye amemaliza?
Bado.
Hakuna mwenye amemaliza. Sasa hao wote wenye wako wawili, school fee itakuwa kwangu.
Amen.
Nataka mmoja wakisha soma hadi wamemaliza, wakifanya form 4, ile course yenye wataenda ama wakienda uni chenye watataka kusoma, mmoja mkubwa nitakuwa nitamchukua niende naye UK.
Wow.
Kila kitu nitakuwa ninamsimamia.
Thank you.
Ningekuchukua tuende, lakini we bado kuna wenye wanakuhitaji huku.
Mimi niko na kazi mingi sana yenye haiwezi niruhusu niende.
Sasa hivyo ndio nitakulipa.
Nimeshukuru sana pia mimi.
Karibu.
Na ndio maana Mungu anasemanga fanya wema ujifanyie wenyewe. At least sasa hivi mtoto wangu amesaidika, amepata sponsor kupitia kwa kazi ya mikono ya mama yake.
Amen.
So pia mimi nashukuru.
Aki tumefurahi.
Ya pili,
Na pia kuna
ukienda church, unaendanga Sunday, nitakubuyia gari.
Yesu Kristo.
Unapaka kwa boma.
Niko na gari lakini pia niongezee nyingine.
Uko nayo, lakini bado nitakuongeza.
Amen.
Kulingana na hii Kazi yenye umetufanyia juu sisi hii boma yetu ilikuwa imeenda hivyo. Mama alikuwa amekufa,
Wow.
Oh.
Aziza ameenda, Mua na mimi pia walipanga kuniua.
Ndio mimi hapa. Daktari, daktari, nione.
Yes. At least saa hii nitakuwa na magari mbili kwa barabara. Wacha Mungu apewe sifa.
Amen.
Juu pia kuna mambo na ambao nilikuwa nataka kujua juu kule bibi mdogo mwenye alikuwa na baba yenu mahali alikimbilia na yule kijana wake, niliwaambia kwamba kunayo shamba ambayo alikuwa ameandikishiwa na baba yenu, na ndio nataka kesho awarudishie juu sasa hivi naona muda umeenda na nataka hiyo nilikuwa nimeipangia kwa programu ya kesho. Nilikwambia nitafuatilia mpaka upate mali yako yote.
Amen.
So kesho huyo mama atakuja na kijana wake ndiposa waweze kukuhand over shamba yako. Alafu pia kuna hiyo mali nyingine yenye iko na baba yenu. Hiyo ni mambo ya familia yenye sitaingililia sana. Nimewapea homework.
Ni venye anarukaruka daktari.
Mwende mkadiscuss kama familia. Ikiwapo mtataka baba yenu aweze kukupea mali yako na aweze kutoka kwa familia yenu, ni vile mtadecide. Mimi hapo siwezi nikadecide. Ni nyinyi ndio mtaongea. Alafu pia kuna hiyo adhabu ambayo nimeweza kumpea nyinyi kama familia, mkionelea kwamba nitoe baba yenu katika hiyo adhabu na muweze kukaa kama familia moja, mtaniambia. Mkionelea kwamba amewatumia mateso mingi hamwezi mkamsamehea, bado mtaniambia, juu mimi nitafanya kazi yangu kulingana na mwelekezo wenu.
Amen.
So hiyo nimewapea leo usiku.
Daktari,
Mwende mkae chini as a family, you discuss together as a family, mkuwe na at least umoja.
Umoja.
Ndiposa kesho mnipe mwelekeo venye mnahitaji nikamifanye hii kazi ikiwa.
sasa yule huyo junior na mamake venye walienda, kesho watarudi mpaka nyumbani.
Amen.
Nimeshafanya mambo yangu na already kesho watakuja wakupee shamba yako yenye walikuwa wameandikishiwa na baba yenu. Juu ilinunuliwa na pesa yako.
Amen.
Hiyo nimeshafanya mambo yangu na kesho wanakuja mpaka wakuletee mpaka title deeds za hiyo shamba.
Amen.
Hakuna mtu kama wewe.
Sasa jambo na ambalo yenye sitaingililia ni nyinyi ndio mtanipa mwelekezo wa kazi, ni mambo ya baba yenu.
Daktari, juu mzazi ni mzazi,
Unajua wewe unaweza nipa jibu kwa saa hii, but ukuwa umenipea jibu yenye sisa yako hajaridhika nayo.
wacha tutaongea kama kifamilia.
Ndio maana nimewapea the whole of usiku yote.
Amen.
You discuss together as a family. Ndio kesho mnipe majibu.
Amen.
Ndio nijue venye nitafanya. Alafu kama mtataka niweze kumtoa katika hiyo hali yenye yako, ni venye mtaongea. Mkiona amewasukumia mambo mengi katika maisha yenu, pia mtaniambia kama nitaachana na yeye, ama kama mtahitaji nimuongezee adhabu zaidi, ama kama mtahitaji nimtoe katika hizo adhabu.
Amen.
Ni nyinyi ndio mtaniambia kesho.
Haya. Daktari, tumekusikia na tumekuelewa na tumefurahia, sijui hata tufanye nini.
Daktari,
Tumefurahia, wacha Mungu afanye kazi yake.
Amina. Na pia mimi nimefurahia at least juu Mungu amenipa kibali, nimeweza kufanya kazi mzuri yenye
Amen.
Ni kweli kabisa.
sasa hivi nimesha promisiwa gari, nimesha saa hii mimi shule kwanza saa hii zimefunguliwa na sifikiri mambo na school fees, already school fees imejitolea,
Watoto mtoto anaenda Imepatikana.
Imejilipa.
imejilipa.
Amen.
Yeah, so pia mimi am thankful to the Most High and to you so kwa kunipea muda wenu ambao mmekuwa mkifuatilia maagizo na masharti kulingana na venye nimekuwa nikiwapea. Hamjanipea hard time kwa kazi yangu, ndio maana mnaona majibu yenu Mungu anayaachilia immediately.
Amen.
So pia mimi nafurahia kwa kuwa mmekuwa watu na ambao hamnisaidii, hamnifanyii kazi yangu ikue ngumu.
Amen.
So nafurahia kwa hiyo
sasa daktari, niko tu na request moja.
request.
Though ulisakataa, but unajua mambo ya Mungu ni mingi, huwezi yajua. Huyu bibi wangu nilimpenda sana. Sasa ingawa alilala na babangu, bado ako kwa roho yangu.
Ako kwa roho yako naweza nikaona hiyo, lakini kuna kitu moja na ambao nataka nikwambie Calvin. Huyu bibi yako ni sawa, ni ukweli unampenda, na venye unampenda ndivyo pia yeye anakupenda.
Lakini kwa kile kitendo na ambacho waliweza kufanya na baba yako mzazi ndicho kimenifanya nikuambie kwamba hautamuoa huyo.
Na sasa kuna venye unaweza fanya daktari, hata ukitengenezea dawa tutumie hata damu ya Yesu.
Hakuna dawa yenye inaweza tengenezwa ya mambo kama hayo.
Hata mimi niko na hiyo tu. Haki daktari, tafadhali.
Daktari, wewe angalia hiyo maneno. Wewe pia uende uongee na Mungu usiku.
Ama enda ataenda ajaribu.
Ujaribu.
Ajaribu kuongea na Mungu wake.
Utupe hata
Juu sasa nitaanza wapi? Nitaanza wapi?
Naona na juu ni maana niliwaambia, niliingia katika laini yenu na nikajua kwamba wewe ni ubavu wake, wewe ni ubavu wake. Na ndio maana niliwaambia kile kitendo cha kukua mlala na baba ya Calvin ndio inasababisha kukuwe na ugumu juu katika kimila na desturi hiyo ni tabu.
Daktari,
Lakini wacha mimi niende niingie katika laini ya maombi leo usiku na nitawapa majibu kesho.
Wanasema hakuna kile kigumu yenye hizi shinda Mungu.
Ni kweli hakuna kigumu na ambacho kinaweza kikamshinda huyu Mungu. So juu unaona bado huo uchungu na ni juu umekuwa umekaa vizuri pia na masisters wake venye walikuwa wa mwenda wazimu, unawaosha unawafanyia nini at least.
Ati juu sasa mlitenda dhambi na father ama mlifanya nini Vera? Walikula sahani moja na kijana wake, sasa ndoa iishe.
Ni mambo ya shetani.
Dada alikula vifaranga pamoja na kuku.
Ndio hiyo sasa.
Oh, ndio maana daktari amesema sasa waachane.
Sasa
na huyu mtoto ni pia ni wa huyo mzee.
Huyu
Huyu mtoto ni wa mzee. Mimi kama sister
unaweza ukawa hebu kama mzazi hebu toa your idea.
Nitatoa maoni kwa sababu hii ni familia yangu. Kitu kifanyikia Calvo vibaya imefanyikia mimi juu ni damu moja. Huyu mtoto tutamuita aje?
Sasa hapo ndio iko shida dada yangu. Hata wewe unaweza kuona. Unaona huyu mzee
Vera ndio hatukatai.
Huyu
mtoto
pia mimi juu nilikuwa naonelea kwamba mtakuwa bado kwa familia moja, of which sijui kama mtasamea baba yenu na mkae na yeye, lakini kama nyinyi mtaenda muongee pengine na mkubaliane mkae na baba yenu, mtakaa aje na yeye na huyo mtoto kwa hiyo
tutamuita aje?
Juu mtoto hatuwezi ua. Mtoto ni malaika.
Utamuita aje?
Mtu
wacha Mama Calvin, wacha Calvin atuambie utamuita aje kama wewe. Your son, your brother.
Auntie, unajua mimi bibi wangu nilimpenda
sasa. Umependa bibi
according to me, that is a taboo.
according to Umejua daktari, according to mila yetu pia imekataa.
Na kama iko daktari, unafikiria kuna raba inaweza futa hii maneno iwe imeisha?
Daktari, sasa nikuulize, uliniambia hata kama tumeachana na yeye nitakuwa nina support mtoto, nitakuwa ninamsupport kama nani?
Juu napenda mama yake. Na kama si kicho kitendo ungemuoa.
Nikuulize daktari, acha tu nikwambie kweli, Calvo na Vera wanapendana. Wakati Vera Calvo atakuwa na support Vera, mimi najua huyu kichwa yake anaweza enda hata huko sleepover na italeta shida.
Wewe
bado nitaenda
atagonga vitu.
Ngoja kwanza. Kwanza siku ile watakosana Vera na Calvo. Wakikosana kwa nyumba, the first point itakuwa ni huyo mtoto.
Yes.
Itakuwa ni huyo. Ulinifanya hivi ndio maana ukaenda ukalala na babangu ukapata mtoto.
Sasa waachane.
Sasa unajua
sasa Vera pia atasema uliniwacha na baba yako, ikatuma sasa baba akawa na appetite kwake. Sasa unajua hii mambo ni mawili makubwa na mazito.
Inatakikana kusemezana. Inatakikana kusemezana.
Kama mnahitaji hivyo mtani haya ongea.
Mi pia niko na bado naweza ongea kwa sababu naona hata kama ni kosa aje, ha? Mtoto bado ni damu yenu. Damu bado iko kwa hii familia. Sasa mimi nitaenda na mtoto nitaambia watu nini huku nje, tafadhali haki. Ha?
Sasa shida ni huyu mzee alikula kifaranga pamoja.
pamoja na
Kitu wewe ndio uko na kila kitu hapa.
Calvo, shida ni
Wakati tunaongea unaona nini mama?
Mzigo ni yako.
Mzigo ni yako.
Mzigo ni ya Calvo.
Ni yako.
Uamuzi.
Kama umeamua kuchukua Vera na huyo mtoto na tutasikia.
Unajua nitaamua nimchukue juu kulingana ya kwanza ndio nilimpigia kelele juu sikujua kumbe mzazi dad alikuwa anapewa nini kutoka kwa mganga. Hata Vera alikuwa wamemconfuse akili, unaona. Sasa haya maneno yote nikakuja kugundua baadaye. Maneno kila kitu yenye alifanya, yeye pia hakujua chenye anafanya.
Kitu naweza omba Utuachie hii maneno tushughulikie kama familia, kwa
Kama familia.
Nyinyi endeni mkaongee kama familia, na bado after nyinyi nimewapea tu usiku
sababu tuongee kama familia, tutakurudishia maombi.
But dawa lazima upewe.
juu kesho tutakuwa na nyinyi. Mwende muongee kama familia, na pia mimi nitaingia kwa laini ya maombi, ndiposa Mungu anielekeze kama nitawafungulisha wakae pamoja, na Roho akikataa atakuwa amekataa.
Yeah.
Oh.
Mimi nitawapea jibu mwafaka kesho.
Naomba usikatae.
Amen.
Kesho ndio nitawapea jibu mwafaka kulingana na vile Roho aliniongoza. Roho ataniongoza.
Sawa daktari, we are hoping for the best.
Akiniongoza wakae kwa pamoja, nitawaombea na mtakaa kwa pamoja.
Amen.
Amen.
Akinionyesha kwamba haiwezekani, ni tabu, pia lazima huo ujumbe nitawafikishia.
Lazima itawezekana
Naomba.
Ndio kama mtafanya against mapenzi ya Roho,
daktari.
Yes.
msiseme sikuwaambia.
Daktari, itawezekana.
Wacha roho atawale.
Usiseme haiwezekani, itawezekana.
Nitaenda niingie kwa maombi na
Wacha roho itawale.
Mama
najua chenye inawasukuma ni juu mnapenda Vera sana.
Mimi niko na imani. Niko na
Na hata yeye
Tumekupenda.
imani.
amekushughulikia sana tukiwa wagonjwa.
Mama Calvin,
Yes.
Niko na imani.
kosa imepatikana na imepatikana kwa familia yetu.
Mm. Yes.
Though hukukuwa unasikia ama hukukuwa unajielewa.
Ni kweli.
Daktari amefanya kazi nzuri, akafanya nini?
Mm.
Akakuwezesha kuona na kusikiza. Kitu naweza ambia Calvo, Calvo ni kijana mmoja katikati ya wasichana.
Naelewa. Mm.
Na kulingana na kimila yetu kijana mmoja anatafutwangwa sana. Mimi kitu naweza ambia daktari aende aombee, hata kama huyo mzee anaweza toeka, apotee na disappear, na huyu mtoto atakuwa na amani.
Mm. Yes.
Hiyo ndio maoni yangu.
Ndio maana nilisema nimewapea leo usiku, mwende mdiscuss as a family kulingana na maoni yenu.
Mm. Family.
Unajua mimi nafanya kazi kulingana na venye mtahitaji niwafanyie, juu cha muhimu ni mnafuata masharti na mlisima. Calvo aliweza kusimamia familia yake yote kwa ajili ya dhabihu. So mimi ndio maana nimewapea usiku yote mdiscuss hayo majibu mtanipea kesho.
Amen. Amen.
At least kama mmeongea kwa umoja.
Asante daktari.
Vera, usiwe na uchungu, umetusaidia pale pakubwa.
Usihuzunike.
Bado sasa hivi mnaenda na yeye.
Wewe pia ni mtoto wetu, kwa sababu sisi ni mama.
Kwa saa hii mnafaa muende na yeye, muende mkaongee hayo mambo yote kwa pamoja.
Mm.
Na pia muende na mtoto wake juu pia ni wa damu yake iko kwa hiyo boma.
Amen.
Huyu mzee alifanya maajabu.
Asante daktari.
Asante daktari.
Huyu mzee
Asante daktari kwa maombi.
Sisi wote tutaenda
Penye umenitoa ni mbali daktari.
tuongee kifamilia.
Nimekushukuru sana.
Asante.
Wacha uzidi kubarikiwa daktari.
Amina.
utapata maneno kesho na
Sasa daktari, sisi tunaweza ondoka.
Mnaweza mkaenda nyumbani, tupatane kesho tuendeleze na kazi kulingana na ratiba venye ilivyo na kulingana na mwelekezo wa Roho.
Sisi tumeshukuru.
Na sasa hii daktari, huyu bibi yangu hatuwezi kukaa naye kwa nyumba moja.
Hiyo kwa nyumba moja ndio inaleta shida.
hamwezi.
Hiyo utakuwa na appetite.
Tuaminini na tuombe.
Yes.
Haya.
Acha auntie aombe.
Tuaminini na tuombe, tuende mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo hapa tunawekea Mungu Yeah.
Yes. Yes. Mkono wake. Yes.
Ametutoa mbali kupitia daktari, nasi tusimpuuze.
Mm.
Daktari, nitaanza na wewe utumalizie.
Haya.
Yes.
Tunaamini na tunaomba Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tukirudisha shukrani.
Yes.
Kwanza hasa nimekuja kurudisha shukrani kwa familia ya sister yangu.
Yes.
Jehova, umetutoa mbali. Mungu tunasema ni asante.
Asante.
Na tunachukua hata daktari tunamkabidhi mkononi mwako.
Yes.
Jehova Jire, Jehova El Shaddai. Mungu muongoze, muonekanie katika kazi yake yote.
Yes.
Jehova afanye na moyo wako Mungu wa Israeli.
Yes.
Tangulia kwa njia zake na yeye akufuate.
Tangulia.
Mungu wa Israeli, mfunike na damu takatifu. Na ili familia pia ufunike Bwana.
Mm.
Nimeona makuu katika maisha yangu na familia yangu. Narudisha shukrani na uendelee kupata sifa na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wacha tufunge kwa maombi pia. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka haya masaa. Pokea utukufu kwa kuwa unastahili. Wacha jina lako liinuliwe kwa kuwa unastahili. Mungu wangu na Baba yangu, tuendapo kurudi manyumbani, nenda ukakuwe pamoja nasi na ukatupe nguvu, ndiposa tuwezapo kukutana siku ya kesho, tukakue kwa pamoja na ndiposa tuweze kuendeleza hii kazi kulingana na mwelekezo wa Roho. Naomba nikiamini kwamba utatutendea mema na zaidi ya kuliko hata tunayokuomba, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante Yesu.